Kuanzia saa hii ninatangaza yeyote aliyefanya uchawi kwako, hali yoyote iliyoingilia kwako, maluweluwe yoyote yaliyofanyika kwako, mizimu yoyote iliyofanya maajabu kwako, chale zozote zilizofanya maajabu kwako, saa hii nazifungia kazi zake, nazitupa kuzimu, nafunga kazi zenu, nafunga kazi zenu, mwisho siku tatu, mwisho siku tatu, mwisho siku tatu, mwisho siku tatu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Roho, nafsi na mwili. Hakuna kutesa wa dada, hakuna kutesa wa mama. Unawafanya wanakosa raha, wanakosa furaha. Unavuka kiwango cha imani, kiwango cha uumbaji. Ninaenda kinyume chako saa hii. Ninavuruga tumbo lako uliloingilia, ninavuruga kiti chako cha enzi, ninakipindua tumboni mwa mwanamke, ninapindua tumboni mwa mwanamke, popote mlipo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu ni ushindi. Wasivuke hapo. Nimetangaza siku tatu na isizidi hapo, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kazi za giza na utawala wa shetani, leo nimefunga kazi yako. Mama, inua mkono wako, piga tumbo lako mara tatu. Anza upya. Naanza, nisikilize vivi. Sema, Baba, naruhusu tumbo hili kutimiza siku tatu. Zaidi ya hapo ni marufuku. Sasa unapiga, inua mkono, sema Baba, inua. Mwana, inua. Roho, maana mimi, inua, nina roho, nafsi na mwili, sina zaidi ya hapo. Sasa hizo siku zingine zinatoka wapi? Napiga ili tumbo likatimiza hizo siku tatu. Inua mkono. Haya, sema roho. Inua tena, sema nafsi. Inua tena, sema mwili. Mwisho hizo siku tatu. Ukizidisha hapo na kuhukumu shetani. Amen. Wow. Mwambie jirani yako utaratibu wa Mungu lazima usimame. Mstari wa 35. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wow. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, yani Petro, Yakobo na Yohana. Akaingia ndani alimokuwamo yule kijana, akamshika mkono kijana akamwambia, Talita kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 10 na mingapi? Miwili. Mara Wakashangaa mshangao mkuu, ndicho kitakachoenda kutokea. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akawaamuru apewe chakula. Inaweza kuzuilika habari njema? Huwezi kuizuia. Yesu oye! Yesu oye! Mstari wa 12, lakini nitaanzia mstari wa 7. Kazi imemlemea Bwana Yesu akawaita wale thenashara, akaanza wawili wawili. Ndicho kitu naenda kuwatuma baada ya kuwawekea mafuta hayo wakfu. Amen. Akawapa amri juu ya pepo wachafu, akawakataza wasichukue kitu cha njiani isipokuwa fimbo. Mimi nitawaambia mbebe Biblia. Sema amen. Wala mkate. Mimi sihitaji ubebe kitu chochote isipokuwa maji ya kunywa njiani, maana mtakuwa na kibarua kikubwa Jumapili. Wala mkoba. Kwa hiyo unapoenda kule usibebe kitu chochote zaidi ya Biblia ambayo itakuwa na kalamu na daftari la kuandika majina ya wale unaowaendea. Yesu oye! Wala pesa za kibindoni, usibebe pesa ya ziada isipokuwa nauli. Haleluya. Lakini wasijifungie viatu. Akasema msivae kanzu mbili. Bwana Yesu asifiwe. Usivae kama unaenda harusini, usibebe shera. Haleluya, haleluya. Akawaambia mahali popote mtakapoingia katika nyumba, kaeni humo hata mtakapotoka mahali pale. Na mahali popote wasipowakaribisha ninyi wala kuwasikia, mtokapo huko yakung'uteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu kuwa ushuhuda kwao. Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu, wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza. Sema amen. Mwambie jirani yako inaenda kutokea. Okay. Tunaenda kuangalia Luka 6 mstari wa 17 mpaka 19. Unanukue. Akashuka pamoja nao Yesu huyo, akasimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi, na makutano makubwa ya watu walitoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Sema waliokuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao, na wale waliosumbuliwa na mapepo wachafu waliponywa. Angalia mstari wa 19. Na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa, kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ponya wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawaagiza kwa jina la Bwana, mnavyoenda kama agizo la Bwana, mtafika, nitawaelekeza jinsi ya kufanya. Lakini haya yalitokea kwa sababu gani? Mpaka watu wamkusanyikie, wamsikilize, wenye magonjwa waliponywa, wenye mapepo walifunguliwa. Nini kilitokea? Haya yanatokana na unabii wa Isaya mlango wa 9 mstari wa 6. Ni utimilifu wa unabii. Sema utimilifu wa unabii. Isaya 9 Mstari wa 6 anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Kwa hiyo ana uweza. Katika Biblia wafalme ndio waliokuwa na uweza wa kufanya wanachoweza kufanya. Walikuwa hakuna anayeweza kuwazuia. Naye ataitwa jina lake, twende, Sijawasikia. Kwa hiyo anaenda na maajabu. Mwambie jirani yako tutaenda na maajabu safari. Halafu sema tena, Mwambie jirani yako tutakuwa na nguvu safari hii na tutaenda nazo. Halafu sema tena, mwambie jirani yako tunaenda kuwapa watu umilele. Wow. Halafu mwambie jirani yako sisi tunaenda kuwagawia amani. Kama alivyosema, amani yangu na wapeni, amani yangu na waachieni. Haleluya. Amani kazi yake ni nini? Bila amani hakuna ustawi. Mtu aliye na amani lazima atastawi. There is no prosperity without peace. Peace is there to grant you success. Kwa hiyo ile amani ndio inayoleta ustawi. Mahali palipokosa amani, palipo na vurugu, palipo na hofu, palipo na mashaka, usitarajie utajiri. Hata pesa ikifika mahali ambapo pana kelele kelele haikai. Mtu ambaye kichwa yake haijatulia, pesa haikai. Maana ikifika tu ameshakimbiza saruni, ameshapachikwa liwigi huko kichwani, yuko kama mwenda wazimu. Utakuta mara moja amepata pesa, unakuta ameshapandisha suruali, yuko mayenu ananing'inia hivi, tumbo lenye hamuna. Amekula ugali wa mihogo, anapandisha tu suruali mpaka kifuani. Sikiliza, pesa haziwezi kukaa mahali ambapo pana vurugu ya moyo. Mwambie jirani yako, bila amani ya moyo pesa haiwezi kukaa, hata kama utaagiza nyingi, haiwezi. Mtazame mwenzio usoni, mwambie ukiona hela inaondoka kwako, ukiona inaondoka kwako, utambue moyoni huna amani. Hello. Na kichwa chako hakijatulia. Lakini akili kitulia, moyo una amani. Kinachotokea, Mungu anaruhusu pesa ikija inapata settlement, inapata mahali pa kukaa. Kama haipati nafasi ya kukaa, Biblia inasema aliye nacho anaongezwa, asiye nacho hata kile alicho nacho ananyang'anywa. Kwa hiyo nakuambia, utampa mtu leo milioni, ukija leo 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 leo, yani leo nikichukua milioni nampa mtu hivi, kesho ukimwona ameshaenda saluni, kwanza hapa ataondoka, hawezi kuchukua tena bajaji, ataenda pale stand atafute taksi imuwahishe nyumbani, maana ana hela, maana pumbafu huyu. Kwa hiyo anawahi taksi aionje na yeye. Atatafuta simu ile makonyeza hata ataiweka pembeni, maana na yeye anataka kufuta sasa hivi, anataka kufuta.
Mahali pasipo na amani, anafikiri akipata ile ya kufuta hivi ndo amani itakuja. Hapana. Mawenge kupitia simu alionayo. Hello. Kwa pesa itakatu mahali ni amani. Mwangalie mwenzio usoni. Muulize, tangu umenunua ile simu yako ya kufuta umeongeza pesa ngapi? Wewe uone unapofanya kile unafukuza ile zilizokuja. Wacha ngoja. Wanatakiwa watu ambao tayari wameweka mtaji umekaa vizuri. Sasa anapofuta hivi anasaidia wanyonge. Futa anasaidia wanyonge. Wewe huna chochote, hata kile kilichoko unakifuta. Una nini kwanza? Muulize jirani yako, una nini wewe? Mawenge tu. Haleluya! Unafanya, unajumulisha, nimepata leo mtumishi amenipa milioni 0, ameziweka pale 06. Sasa amebonyeza kaka, anaanza kufuta prr, 200,000 zimeenda prr, 50,000 zimeenda prr, anajikuta zimeisha. Mwambie jirani yako, utaacha lini upumbavu? Kwa hiyo pesa haiwezi kukaa mahali ambapo kichwa yake ina tatizo. Ndio maana anasema ataitwa Baba, mfalme wa nini? Wa amani. Kuleta amani. Ndio kazi ya mshauri wa nini? Wa ajabu. Roho wa shauri anatembea na hizi roho ili kuwafanya wapumbavu waache nini? Upumbavu. Ndio maana Yesu akasema, pokeni amani yangu, amani yangu nafanya nini? Na waachieni. Niseme kitu. Siku yoyote ukipata shilingi yoyote utakayopata mkononi mwako, kabla hujaiwazia chochote, waza fungu la 10, weka pembeni. Ukishaweka, piga mahesabu, inaongezeka vipi hii? Narudia, nawapa somo la muhimu sana. Siku yoyote ukipata pesa, ichukue iweke hapo. Cha kwanza sema, Mungu, hizi za kwako, hizi sio za kwangu. Sasa hizi za kwangu zifanyie hesabu, zinaongezeka vipi? Tuko pamoja bwana? Hizi nilizo nazo hapo zinaongezekaje? Niseme kitu, wangapi walienda shule? Shuleni si we ukwenda? Kuna watu hapa walikimbia shuleni. Mlienda shuleni nyie wote? Okay. Nani anakumbuka alipoenda shuleni amesoma hesabu? Hata chekechea ni shule? Okay. Hata kama ni ngumbaro. Niwaulize swali. Katika hesabu kuna kutoa, kuna kujumlisha, kuna kuzidisha, kuna kunini? Kugawanya. Hata ungesema decimal sijui nini, zote ziko kwenye mafungu haya mangapi? Mangapi? Okay. Katika haya mafungu manne, kipi ulianza kufundishwa? Eh? Mwambie jirani yako, mwambie jirani yako ulifundishwa nini shuleni? Eh? Sasa muulize, ukipata mbona unatangulia kutoa? Yaani mimi saa zingine unajua tena, yaani mimi saa zingine nakaa watu kama sijui wamelogwa na nini sijui. Unajua ndio maana nafikiri sasa Paulo akasema hivi nyinyi wa Galatia nani aliyewaroga? Mliona Yesu akisulubishwa. Sasa leo mmelogwa na nani? Nyinyi wote mnanitazama saa hizi, macho yako yote tu, hakuna kipofu hapa, si ndio? Mmekiri wenye mlienda shule, si ndio? Sasa swali, Mlifundishwa kutoa, kujumlisha, kufanyaje? Mara ya kwanza kabisa mlifundishwa nini? Sasa muulize jirani yako, ukipata pesa cha kwanza unafanyaje? Mwanzo wa elimu, ndio maana anasema pale katika Mithali, anasema hivi, shika sana nini? Elimu. Si ndio eh? Maana ni nini? Ni uzima. Akasema shika sana elimu, maana ni nini? Alafu akasema shika sana ulicho. Sasa muulize jirani yako, hivi wewe ni mzima huko kichwani au una matatizo? Sasa muulize hivi, ile elimu ya ukipata tunaanza kutoa, ulijifunza wapi? Ulijifunza wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ukishapata tu kitu cha kwanza unatakiwa kujumlisha. Kwa hiyo unajumlisha nani? Yesu. Kwa hiyo unampa za kwake. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Unampa zake. Halafu unaendelea kujumlisha ili ziongezeke. Tuko pamoja jamani? Cha pili kinafuata nini? Ulifundishwa nini? Naam? Sio kugawanya. Kutoa. Kwa hiyo tunapoenda kanisani tunafanya nini? Nini? Kwa hiyo kipengele cha pili kinafuata nini? Sadaka. Kutoa. Usigawanye. Ukishamaliza kutoa, nini kinafuata? Mlifundishwa nini? Haya, zidisha zile hela. Bwana nitazama. Maanake lazima uwe na akiba, sio pumbavu. Unaposema kuzidisha, maanake kinaenda zaidi ya maradufu, sawa eh? Ndio maana ya kuzidisha. Kujumlisha inaenda maradufu, lakini kuzidisha inaenda zaidi ya maradufu. Yanawaingia? Kwa hiyo hakikisha pesa unayopata inafanya multiplication triple na vitu vya namna hiyo. Unazidisha, zinazidisha mpaka unafika mahali zile hesabu zinazidi kuzidi, ndio sasa unasema okay, sasa nahitaji kugawanya. Ndio msaada. Hebu fanya hivi. Tafuta kichwa cha mtu mjinga aliyoko karibu. Muulize nani alikufundisha kugawanya wakati hujazidisha. Halo. Yaani wanangu, hakuna sababu ya umaskini kama unajua neno vizuri. Hakuna. Ni marufuku mtu wa Mungu ambaye akipata pesa anaanza kutumia kabla hajajumlisha. Marufuku na ni dhambi. Maana tangu mwanzo Mungu alisema enendeni mkazaane, maana yake kujumlisha na kuongezeka. Tuko pamoja? Halafu akasema mkajaze. Hiyo ni kuzidisha.
Kuzaa na kuongezeka na kuijaza nchi. Maanake anaposema kuzaa unatoa mmoja, kuzidisha maanake mtoto naye awe na mtoto, awe na kitoto na kitoto. Sasa hii jamii ya wanadamu wanakuwa yani, hey. Hebu pima moyo wa mwenzio unadunda. Ukiona unadunda ujue huyu ndio anakulaga mafungu ya Mungu, mwizi mkubwa. Moyo hauna amani. Haleluya. Haleluya. Lakini ashukuriwe Mungu katika Isaya 10 mstari wa 28, 27 anatupa uhakika wa kushinda jambo hilo. Anatupa uhakika wa kushinda jambo hilo. Anasema tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Hizi hali za kuishi maisha ya mashaka ni kwa sababu shetani amewatwisha watu mizigo ya hofu na mashaka ya maisha. Kwa hiyo kila kinachokuja kwao wanakikimbiza. Hakitulii. Niseme kitu. Niseme kitu. Nyi wadada wawili njooni hapa. Ni marafiki wapenda nao. Sasa huyu yuko pale, kasimame pale. Ehe. Sasa huyu amefunga safari nyumbani kwake. Na wewe njoo. Anauliza nyumbani kwa yule. Sasa anamkuta hapo njiani. Wewe ndio unaenda kwa rafiki yako. Anaitwa nani yule? Si unamfahamu jina? Eh?
Martha.
Kwa hiyo anaenda kwa Martha, atafika hapa atauliza, eti wewe si unamfahamu Martha, dada fulani hivi hivi hivi, unaweza kunipeleka nyumbani kwake? Haya, mpe maiki. Nataka tufanye zoezi fulani. Halafu akifika kwa huyu atampokea, kisha mpokea anampeleka kuchota maji au anamtuma sokoni. Ehe, twende. Washa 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 washa.
Habari yako? Nzima. Bwana Yesu asifiwe.
Siwe sana.
Amina.
Karibu.
Asante. Samahani, nilikuwa naulizia kwa Martha, unapafahamu?
Ah, Martha yule dada mnene mnene mweupe hivi.
Ndiyo, yule katibu wa Bethlehem.
Ah, napafahamu sana.
Peleke.
Ah, twende.
Karibu.
Nimekuletea mgeni wako, alikuwa anakutafuta sana.
Ai Martha, za siku.
Umemwona alivyokasirika mwenyeji wake?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu.
Za siku.
Nzuri, karibu Flaviana.
Amen.
Hey, sasa mpeleke akakusaidia kuchota maji.
Asante kwa kuniletea mgeni wangu.
Asante, mimi narudi nyumbani.
Amina.
Mwambie twende ukanisaidia kubeba maji.
Sasa rafiki yangu Flaviana umekuja, lakini mimi nina shida ya maji. Kwa hiyo twende ukanisaidie wewe, angalau bebe ndoo moja na mimi ndoo moja.
Tunaenda pamoja. Haya, mgeuze mrudi. Hivi huyu mgeni atakaa hapo? Eh? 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 Atakaa? Ndivyo ilivyo pesa. Ikifika tu imeshapelekwa sokoni. Hivi itakaa?
Yani imekuja kwa raha zake kabisa. Lakini kinusa tu hivi saluni, sijui wapi, sijui wapi, sijui. Yaani nafika kutoa, kanisaidia kuchota maji. Kwani alikuja kuchota maji? Yanawaingia. Eti wewe ulitoka nyumbani kwenu kuja kumsaidia kuchota maji?
Hapana, nilikuja kumsalimia maana nampenda.
Yanakutwisha maji. Pataendelea na urafiki hapo? Eti utaendelea kukaa hapo?
Hapana, nitaondoka.
Umesikia? Atafanyaje? Nendeni mkakae. Haleluya. Haleluya. Ndicho nilichofanya nilipooa. Nikamwambia Eliakunda, mpenzi wangu, mazingira tulionayo ni ya ziki kweli kweli, na posho yetu inaeleweka na tunachopata kinaeleweka. Kwa hiyo nikaja na formula moja, maana tulikuwa sasa tukipata tu posho tunakaa jioni, anaweka za kwake na za kwangu, tunapiga hesabu ya matumizi. Lakini yale matumizi tukipiga hesabu hazichukui hata wiki mbili zimeisha. Wiki ile ya kwanza matumizi tukipiga hesabu, tukafanya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, akakaa tena na karatasi anaandika. Nikamwambia hebu leta hiyo karatasi, nikachana. Nikamwambia uchovu huu utatuangamiza, chukua hiyo hela injili, na hela nyingine yoyote niliyopata nikamwambia mke wangu weka. Akiniambia kuna shida, unajua hatuna kile hatuna kile, namuuliza okay, mi sina. Akasema si zile uliniambia niweke? Nikamwambia si ulinipa juzi ile kipindi kile? Nikamwambia ndio nilikupa. Kwani nilikupa za nini? Uliniambia niweke. Nikamwambia hey, weka. Unajua ile ni formula ya mbinguni. Nilimpa yeye aweke. Nisikilize vizuri. Ile hela nimepata mimi, nina mamlaka nayo. Lakini nikataka lazima nijifunze kuhamisha madaraka yangu awe nayo mwingine. Kwa hiyo ninachukua ninamkabidhi yeye. Kwa hiyo madaraka yangu mimi nikayahamishia kwake. Alafu yeye anatunza sio za kwake, zangu. Ni zangu, sina madaraka nazo, nimempa. Alafu zile ameshika sio zake, zangu. Lakini mimi sina madaraka nazo. Sasa yeye ndo anazo. Lakini yeye ili azitumie hana madaraka nazo. Yamewaingia. Kwa hiyo na yeye hawezi kutoa. Lazima apate wapi? Maamuzi toka wapi? Kwangu. Kwa hiyo mimi nikitaka kuzitumia sinazo. Yamewaingia. Yeye akitaka kuzitumia anazo, lakini hawezi kuzitoa. Maana hana maamuzi nazo. Yanawaingia. Kwa hiyo ikakuta yeye na mimi hakuna mwenye mamlaka ya kuzigusa. Halo. Na mimi akiniambia naomba nichukue, na mimi nilikwambiaje? Na mimi napenda nikiwa nazo mimi nitaona huruma, nitazigawa. Kwa hiyo nikasema ili kuondoa hii mchecheto nilionao, wacha ashike mtu mwingine. Na yeye akipata mchecheto hawezi kuzigusa, maana lazima apate mamlaka nyingine. Kwa hiyo na yeye anaziogopa na mimi naziogopa. Gonga na jirani yako. Ndivyo Mungu anavyopenda tuishi. Tuishi kwa hofu ya kutokufanya mambo unavyotaka. Hello. Lazima uwe na hofu ya kutokufanya mambo unavyotaka, bali kufanya mambo inavyotakiwa kufanya, si unavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wanangu, nawafundisha haya yawasaidie ili mtoke kwenye mambo ya kuonewa na yule adui, halafu mnaishi kuwa maskini mpaka mnakufa huku duniani. Na siri hii mkiitunza hakuna umaskini. Ndipo akasema hiyo roho inakuja tu kuondolewa kwa kupakwa mafuta. Hii roho ya uharibifu, hii roho ya kutokutunza, hii roho ya kutokujali utaratibu uliowekwa na Mungu. Halo, maskofu oye! Maskofu oye! Ole uwe maskini. Maashazi oye! Maashazi oye! Mashemasi oye! Ole uwe nani? Maskini. Waimbaji oye! Ole uwe nani? Shetani atakugaragaza mpaka upate habari yako. Unajua mtu akiwa na hela sio rahisi kumuonea. Mnajua hivyo? Maana imeandikwa katika Mhubiri 7:12, amesema fedha ni nini? Ulinzi. Pesa ni ulinzi. Unafikiri mimi unaweza kunisukuma? Utanisukumaje? Upako ninao, hela ninayo, nguvu ninazo, mke naye mzuri tu, na watoto wazuri, sio mazezeta, wako safi. Unajua pia Mungu akikukataa unazaa vitu vya ajabu kabisa. Unaweza ukazaa kitoto. Mungu akikukataa wewe unaweka mimba vizuri tu. Mwenyewe unajua nimeolewa, mume wangu mzuri. Unajua usinibabaishe. Haya bwana, nenda na mpenzi wako. Wanatembea, hawataki tena kumheshimu Mungu. Wanaweka mimba kama. Siku ya kwenda kujifungua, toto hilo lina. Yaani anaweza kazaliwa katoto kazima tu, kaikifika miezi miwili mitatu, sijui kanapigwa na degedege, kanapigwa na nini, mimi hata sielewi. Unapofika sasa nitume mtoto kwenda sokoni. Mwingine tulichoka siku moja, tulikaa hapo na Kikoti hapo tunaombea watu hapo hapo. Amekuja ana kichwa kama nyoka kimekaa hivi. Namuuliza Kikoti vipi, akasema mtumishi. Kikoti alikimbia akasogea pembeni. Maana ni kichwa cha mtu lakini ni nyoka kama nyoka. Mungu akikukataa, wacha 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 wacha. Mwambie jirani yako, ole Mungu akukatae bwana, wacha mchezo. Niliona mtu ana mtoto wa kwanza, pua haipo hii. Haipo kabisa, sehemu hii yote haipo. Kaulimi kako kule kadogo kanafanya kama nyoka hivi, kaulimi kembamba kanafanya, lakini hiki chote hakipo hiki. Anaifuata kichwa nikamwambia Kikoti kaa vizuri. Siku dakika chache Kikoti akasema hamna tena, hamna neno. Mimi anisumbue. Kakapita pale kakagusa miguu yake Kikoti. Namuona Kikoti anashuka pale. Nikamdaka. Kana majini tangu tumboni. Mungu akikukataa, wacha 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 wacha. Mwambie jirani yako, wewe ukishiba ugali inua tu macho juu, mwambie Mungu asante. Wacha kiburi. Acha kiburi. Mungu akikukataa unafika mahali unakuwa kitu cha kushangaza kabisa.
Lakini haya yote anasema kwa kupakwa mafuta nira inafanya nini? Inavunjika. Haleluya! Gonga na jirani yako. Mmeona huyu mtoto amekuja hapa, ameshuhudia sasa hivi hapa. Alianza kunywa vidonge na miezi mingapi? 3. Nilikaa pale na mke wangu nikamwambia hivi, yule anayeongea pale inaonekana kwa lugha hii na roho hizi zinazoona anavyoongea atakuwa ni Mchaga. Mke wangu akasema hapana, ni Mngoni. Nikamwambia subiri. Amemaliza, nikamuita, akasogea pale. Ndio maana ukiwa na roho ya ufahamu utawatambua tu watu. Akaja, nikamuuliza wewe kabila gani? Mchaga. Ila anakaa Shinyanga, Kahama. Kwa nini nilisema ni Mchaga? Ndio zao hizo. Halo. Sasa kwa nini akiwa na miezi mingapi alianza kunywa dawa? 3. Hebu fikiri umri huu alionao, unakunywa vidonge tangu miaka mingapi? 3. Akiacha siku 2 ni la kupiga hapo flat. Lakini kwa nini amekuja hapa vidonge hajanywa na hajapigwa flat? Nira itaharibiwa kwa kupakwa mafuta. Nira yoyote ulionayo ya aina yoyote, kama kweli una nia ya kukutana na Mungu utakutana naye Efatha, kwa sababu upako unaotembea ndani ya Efatha unavunja kila aina ya nira. Oh, shout yeah! Kwa Mungu wa Efatha hakuna lisilowezekana. Yaani watu wanakuja wanakata mifereji ile ya mimba, sijui tumbo la uzazi wanang'oa, lakini akija Efatha nira inaharibiwa. Mungu anafanya maajabu, anabeba mimba. Na mmeshuhudia watu wakishuhudia. Kwa Mungu wa Efatha hakuna lisilowezekana. Gonga na jirani yako. Saa hii Bwana Yesu ananiambia kuna mama ana uvimbe mkubwa tu kwenye tumbo la uzazi ambao umezuia yeye asizae muda mrefu kweli. Ameteseka, ameteseka. Sasa huo uvimbe unatoweka, hutauona, na mwezi wa 7 utakuwa na mimba ya mtoto wa kiume. Sema amen. Mungu ni Mungu wa ajabu. Anaposema nira anamaanisha kila kitu kinachokufanya ushindwe kuwa na furaha, kitu kinachokuzuia usiende mbele, kila kitu kinachokufanya wewe uwe wa maumivu, kila kitu kinachokufanya wewe uteseke, na kila kitu kinachofanya wewe usichanue, kila kitu kinachokunyima wewe usije ukawa na amani. Hiyo ni nira ya yule adui. Chochote kinachokukandamiza, kinachokunyima usifikie makusudi ya Mungu katika maisha yako, hiyo ni nira. Ndio maana anasema kwa kupakwa mafuta inavunjika. Haleluya. Na leo kabla hatujamaliza ibada hii, nira zinaenda kuvunjika, sio za kawaida.
Halo. Halo. Leo huyu mtoto anafurahi, anashangilia. Mwingine ndio huyu mmemwona anashangilia amepata kazi. Kwa nini amefurahi sana? Amefurahi kwa sababu ni nira ilikuwa inamtesa. Wewe wenzako wote wanaandikishwa, wewe huandikishwi. Huoni kwamba umefutwa kwenye orodha ya watu? Yaani katika jumlisho la watu walio hai wewe hupo. Wewe unasahaulika tu. Wakipanga hivi wewe hupo, wakipanga hivi wewe hupo. Kwani unakuaga wapi? Niwaambie kitu. Kuna watu wanaweza wakawa wamepelekwa majina yao kwenye orodha ya watu. Wakifika hivi wanasoma makaratasi yao hivi. Unakuta yale makaratasi hayaonekani. Kwa hiyo wakipitisha hivi yanapita matatu. Wao wanawaza wameshika karatasi, lakini shetani anapowapumbaza wanashika na la kwake kwamba wameliandika, kumbe hawajaliandika, wanapeleka. Nira mbaya kweli. Nira inaweza ikakufanya hata mumeo mwenyewe anakusahau. We, kuna wamama hapo walisha ni hadisia miaka ya nyuma huko, anakuta mtumishi, yani mimi sielewi mume wangu ananiita jina la hawala yake. Maana na yani wewe kobe, yani mimi tukutane na Eliakunda, nikifika baada ya kumwita Eliakunda mpenzi wangu, nitaje jina la mwanamke gani kweli? Huyu Meru siku hiyo sijui ataniombea sala gani, maana nitaje jina la mtu. Hujui kwamba hii ni kosa mbaya sana. Nila ikisha kaa kwako inafunga kabisa furaha ya yule uliye naye. Halo. Nira, mwambie jirani yako nira ni mbaya. Mbaya. Nira inaweza ikamfanya mume wako wa ndoa kabisa, lakini hawezi kukupa ufunguo wa briefcase yake. Hicho nacho ni kifungo. Yaani mimi nifungie hera na vitu vya thamani mke wangu asiviguse. Na simu naweka password, ili ni pepo. Hiyo ni nira. Yaani pepo zima zima unalo. Yaani mimi simu yangu niifunge na password ili Eliakunda asifungue. Ishindwe hiyo simu. Basi siongee tena. Kwani labda niseme ukweli. Kwani mtu wako wa karibu nani? Mpenzi wako, si ndio? Sasa kama hajui password yako, una rafiki gani tena? Bahati nzuri hata mimi sijui kwamba kwenye simu kuna password gani, mimi sijui. Maana simu yangu mimi ni kupiga na kuiweka hapo. Maana sijawahi kufunga kitu kinaitwa password. Mpaka uwe na password, kuna vitu unavyofanya. Mwambie jirani yako nira. Nira inazuia mambo mengi sana. Nira inaweza ikakufanya wewe ukusanye pesa lakini huna furaha na hizo pesa. Kwa hiyo Mungu aliye baba yetu ameturidhia tuivunje nira kwa kupakwa mafuta. Yesu oye! Yesu oye! Sasa mafuta anayozungumza hapa ni yepi? Isaya 11 anasema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litokalo katika mizizi yake litazaa matunda, na Roho ya Bwana atakaa juu yake. Sema Roho ya Bwana. Alafu hizi zingine zote zimekaa mbili mbili. Roho ya hekima na ufahamu zinakwenda pamoja hizo. Roho ya shauri na uweza zinaenda pamoja hizo. Roho ya maarifa na kumcha Bwana nazo zinaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizo ndizo Mungu anazosema ni macho yake. Haleluya. Ni nini? Macho yake yanayomfanya aijue dunia, ajue yanayoendelea. Hello. Yaani hizo roho saba ndio nini? Macho yake. Na ndizo zinazomfanya ajue yanayoendelea duniani. Sasa na wewe amekuruhusu uwe nazo ili uyajue mambo yote yanayoendelea chini ya jua. Kuna watu wanasema, utajuaje bwana? Najua. Kwa nini? Kwa sababu ye mwenyewe amesema nitamleta huyu ili awapashe habari. Sasa yule roho ambaye atakuja kutupa uzima wa milele ni tofauti na huyu. Halo? Maana hapa kuna roho ngapi? Sehemu zinatuendea. Mwanadamu anatembea, yule ambaye amempokea Yesu anatembea akiwa na maeneo mangapi? Matatu makubwa. Roho pamoja nasi ambaye ana kazi ya kutuhakikishia habari za dhambi na nini na nini, anaitwa Roho pamoja nasi. Huyo waliookoka na wasiookoka wanaye tu, sawa? Alafu Roho Mtakatifu ndani yetu, huyo kazi yake kutuhakikishia uzima wa milele, wokovu. Halafu Roho wa Mungu juu yetu, Roho wa Mungu pamoja nasi, Roho wa Mungu ndani yetu anaitwa Roho wa Kristo. Roho wa Kristo. Roho wa Kristo yupi huyo? Ni yule ambaye Yesu Kristo ndiye aliyetoka mbinguni kuja kumtoa kule kaburini. Tuko pamoja eh? Alipomtoa kaburini anaitwa nguvu ya ufufuko. Sawa eh? Ndio ambaye tunakuwa naye sisi tunapompokea Yesu. Roho wa Kristo anaingia, anafanya makao kwetu, anatuhakikishia uwana, kuwa watoto wa Mungu huyo. Lakini haya macho saba ni kwa ajili ya kazi na utumishi. Hizi roho saba ni kwa ajili ya kazi na nini? Na utumishi. Ndio huyu ambaye anaitwa Roho wa Bwana juu yetu. Sawa? Okay. Sasa huyu ndio anayesema unapakwa mafuta kupitia huyo, na nila zinavunjika, kwa sababu anapokuja anakuja kwa kazi maalum, sio kukupa wewe uwana. Wa kukupa uwana nimeshakwambia kuna Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana na Roho wa Kristo, halafu kuna Roho wa Mungu. Ukisoma kwenye Biblia vyote hivi vimeandikwa pale. Imani pia ni roho, sawa? Upendo pia ni roho, uaminifu pia ni roho, rehema pia ni roho, neema pia ni roho, lakini ni tofauti na huyu ninayezungumza hapa. Amen. Na hizi roho zimekabidhiwa kanisa, zilifanyia kazi. Na sasa na sisi tumepewa agizo katika Yakobo 5. Katika Yakobo 5 mstari wa 13 mpaka 15.
Yakobo 5:13 mpaka 15. Umefika? Yesu oye! Kanisa linatakiwa liwe na nguvu, liwe na mamlaka ya kuteka utajiri uliowekwa huku duniani. Kama anavyoanzia sasa, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, unatekwa kwa nguvu, na wale walio na nguvu ndio wanauteka ule ufalme. Anamaanisha kwamba ili uweze kuchanua wewe mtu wa Mungu, lazima uwe na nguvu ya Mungu inayekuhalalisha kumiliki yaliyo mema ya Mungu, kumiliki matakatifu ya Mungu. Sio unakuwa mlokole ambaye kiatu kimeisha, suruali imeisha kwenye makalio. No. Nakumbuka kipindi kile nimeokoka okoka tu, ninaenda Bible school, nilikuwa na wadada wadada, kwa hiyo walininyang'anya nguo wakapiga mnada, maana sasa tumeachana. Kwa hiyo akasema sasa unatuachaje? Huyu anawahi suruali anawauzia wachimba mawe, huyu ananinyang'anya saa, huyu ananyang'anya kiatu. Nikasema chukueni tu, ninakoma tu. I have decided to follow Jesus. I have decided. Lakini saa hiyo naumia, wanachukua. Sasa tukigombana tena itaanzia mambo mengine, mlokole gani unapigana? Basi wakachukua. Nikatoka pale naenda Bible school, nina kiatu na suruali na chupi moja na kwa hiyo nangojea nafua hiyo hiyo. Sikiliza, ukiokoka Mungu anazidisha maisha yako. Mwambie jirani yako anaenda kunizidisha. Haleluya. Haya, tusome Yakobo. Siwasikii. Sasa weka vizuri hapo. Sema twende. Weka vizuri. Nikisema weka vizuri nani ameelewa? Ninamaanisha nini? Mtu wa kwetu eh? Ehe. Aya, twende. Anapozungumzia wazee wa kanisa anamaanisha nini? Anazungumzia wale ambao wamekomaa kiroho. Wazee sio babu. Anazungumza juu ya watu waliokomaa nini? Kiroho, wanaoweza kuchambua neno, wanaoweza kulitumia neno kwa halali. Hamaanishi umri. Yamewaingia? Yamewaingia? Ehe, twende. Na waite wazee, twende tuanzie pale. Ehe. Ehe. Na kumpaka mafuta. Wamuombee na nini? Na kumpaka mafuta. Sema nitamuombea. Ehe. Sema tena. Ehe. Sema tena. Ehe. Nani amesema? Sio wewe, yeye ameagiza. Sasa unaenda anasema jaribuni mambo yote. Sasa tunaenda kulijaribu neno lake. Sema sema tulijaribu. Jaribuni mambo yote. Maana anasema msimzimishe roho. Wacha tukamjaribu. Haleluya. Ehe. Na kuomba. Ehe. Jamani, mwambie jirani yako wale naenda kuwatumikia mimi wanaenda kuokoka. Bwana wewe wanaenda kuokoka. Na Bwana kwa Hawatalala kitandani tena.